Sajili mbalimbali zikiendelea huku Young African wakifanya usajili, lakini pia Simba Sport Club wakifanya usajili, na hii yote ni kuongeza nguvu kuelekea msimu mpya wa mashindano 2026 2027. Sasa Young African wameamua kufanya baraa zito, na hii yote ni kujibu mapigo kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi ambao wametambulisha baadhi ya nyota zao kadhaa. Hivyo basi Young African wameamua kuingia sokoni na leo hii wametangaza kiungo namba 6 mpya. Sasa hili ni baraa zito ndani ya kikosi cha wanajangwani na wanasema wamejibu mapigo kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa twende tukatazame, je, ni mapigo gani haya ambayo wameyajibu klabu ya Young African, lakini pia tukamtazame mchezaji mpya aliyesajiliwa Young African. Kabla tujaendelea, nikukumbushe tu wewe kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, hakikisha umebonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo chini na kubonyeza alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejiunga na familia hii ya michezo na burudani na utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa za kimichezo kutoka kwetu. Sasa leo tunaenda kwenye klabu ya Young African ambao imezidi kufanya sajili mbalimbali. Tumeona wachezaji kadhaa ambao wameongezwa, wamesajiliwa kwenye kikosi cha Young African ili kuja kuongeza nguvu kwenye kikosi hicho. Moja kati ya wachezaji ambao wamewasajili Young African ni mshambuliaji Hussein Mihambo kutoka kule Mashujaa, lakini pia Fountain Gate Juma Abushiri huyo amesajiliwa, lakini mwingine ni Justice Fegeido ambaye ni kiungo mshambuliaji huyu ambaye amesajiliwa kutoka Chippa United. Sasa leo wameamua kutambulisha namba 6 mwingine na Young African imekamilisha usajili wa kiungo mkabaji Fredi Duvani Ngoma kutoka Olympiacos Disafi ya Morocco. Kiungo huyo raia wa Congo Brazzaville anatarajiwa kutambulishwa rasmi muda wowote kuanzia sasa kama kiungo namba 6 mpya wa kikosi hicho kuelekea msimu wa 2026 2027, na huyu si mwingine bali ni Fredi Doval Ngoma kutoka Olympiacos Disafi ya kule Morocco. Ameshatua na saizi anasubiriwa kutambulishwa tu kwenye kikosi cha Young African kuelekea msimu mpya wa mashindano 2026 2027. Akiwa Olympiacos Disafi, Ngoma alicheza mechi 27 za Botola Pro akikusanya dakika 2140 huku akionyesha kadi mbili za njano. Katika kombe la shirikisho alicheza mechi 32 akifunga bao moja na kucheza dakika 2559. Kabla ya hapo aliwahi kutumikia AC Toho pamoja na Ali Adak pamoja na Al Ittihad Tripoli. Na Ngoma mwenye umri wa miaka 28 anajiunga na Young African akiwa na uzoefu wa kucheza katika ligi mbalimbali za Afrika. Usajili wake unaongeza chaguo jipya katika eneo la kiungo ukabaji, huku ikisubiriwa kukamilishwa kwa utambulisho wake rasmi kwa mchezo huu, kwa mchezaji huyo. Sasa Young African tayari wameshusha baraa jipya mjini. Sasa hii ni kuongeza nguvu katika eneo la katikati baada ya kuachana na baadhi ya nyota wao Young African. Hivyo basi wameamua kukamilisha usajili wa kiungo mkabaji Fredi Doval Ngoma. Sasa haya ni mapigo kuelekea klabu ya Young African, na tunakumbuka kwamba klabu ya Young African na Simba Sport Club wanakutana tarehe 8 Agasti, yani tarehe 8 ya mwezi wa 8. Sasa nini kitatokea, mimi na wewe hatujui. Je, Young African watashusha chuma gani tena kingine? Taarifa hizi zote za usajili utazipata hapa hapa Tubone Media kwa ukweli na uhakika. Hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Tukutane kwenye taarifa nyingine. Bye bye.